Haleluya. Ni nafasi nyingine tumepata ya kushiriki neno la Mungu, na ujumbe ambao niko nao nataka kunena na vijana, kwa sababu vijana wana nguvu, na Paulo aliwaandikia akasema kwamba nawaandikia vijana kwa sababu mumeshinda yule muovu. Hivyo kijana yeyote ambao unanisikiliza, unanitazama, wewe una nguvu za kumshinda yule muovu na hakuwezi. Amini kwamba hakuwezi. Unamjua kwamba hata Mariamu alichaguliwa akiwa kijana akaweza kuwa mama ya Yesu, na Yusufu. Mungu aliwaangalia akawa na watu waliokuwa wameishi maisha ya utakatifu na akajua wataweza kufanikisha makusudi yake ya kumleta Bwana Yesu katika hii dunia. Na wewe pia umepewa nguvu na uko na uwezo. Neno ambalo nataka lituongoze ni katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:12. Biblia inasema kwamba do not let anyone look down on you because you are young, but be an example for the believers in your speech, in your conduct, in your love, in your faith and purity, until I come and give you public teaching of the message. Kwa hivyo Paulo akamwandikia Timotheo, alikuwa ni kijana na labda alikuwa ameangalia akaona anaogopa watu, wanamwangalia wanasema huyu kijana anatuambia nini? Usifikie pale pia wewe ukasema kwamba watu wanakudharau. Lakini kuna mambo mengine huyu anafanya tudharauliwe wakati imani yetu haionekani, na ndiposa akamwambia imani yako iangalie. Kama wewe ni mtu wa imani ukiwa hata kijana, hata wale wazee wajue kwamba uko na imani na hakika watakuheshimu. Pili, akamwambia hata kuhusu upendo. Onyesha upendo kwa Mungu, onyesha upendo kwa watu. Hata ukiwa kijana, anza kuwapenda ukiwa ungali kijana. Usisubiri kuwapenda watu wakati miaka yako itasonga. Alimwambia mambo yale yote, hata kuwa safi, purity. Akasema wawe safi katika mambo unayatenda, vitu ambavyo unavitumia, vyakula unavyovila. Yale ni mambo yanaonyeshana kama wewe ni mtakatifu. Na iwapo utaweza kushughulikia yale mambo, hakika kama kijana hakuna mtu atakaye kudharau. Amemwelezea mambo yote, hata akaongezea kuhusu mwenendo wa maisha, conduct. Huo unakaa namna gani, huo unavalia namna gani, yale mambo ambayo yanaweza fanya watu wakudharau ama waweze kukuheshimu. Kwa sababu nakumbuka kuna mahali nilikuwa nimeenda, kuna kijana mmoja katika kanisa alikuwa amevuka kutoka kiwango kimoja hadi kingine, na ikawa kuna mtu alikuwa amemsimamia. Tulikopokuwa tuko kule, watu wengi huwa wanapewa nafasi ya kuongea, wanaambiwa utamwambiaje, utamuhimiza vipi, na kuna watu wengi walikuwa wanamshuku yule kijana, na walikuwa wanamwambia mambo mengi, wanamwambia wewe kama haujaokoka hata wewe umkubali Mungu. Yaani yule amesimamiwa anaonekana ameokoka, lakini msimamizi anaonekana hajaokoka. Unanielewa vile ninasema? Lakini labda unajiuliza kwa nini watu wakaona wanaona kana kwamba hajaokoka. Kwa sababu yule kijana vile alikuwa ameweka nywele zake, nywele zake ndio zilikuwa zinafanya watu, na unajua hasa wale ambao si vijana wamekomaa katika kiumri, mambo mengine wanaichukulia kimakini sana. Vile ambavyo unavalia, hauwezi sema kwamba unavalia nguo fupi kama wewe ni dada, alafu wale mtapelekana nao vizuri kwa mfano. Vijana vile ambavyo labda unatengeneza nywele, kunyoa kwako ama unazieka zingine tim tim. Hata kama unasema umeokoka, mambo kama yale inawakwaza. Kwa hivyo wale walikuwa wanamuhimiza, hata wewe kama hujaokoka uokoke. Mpaka dakika ya mwisho alipopewa nafasi azungumze, akasema ameokoka. Na kwa sababu mimi ndio nilikuwa mfawidhi pale MC, niliweza kuongea na wale watu wako na miaka ile na vijana, nikwambia kunaweza kuwa na ule mvutano, lakini vijana wengi wako hivyo. Wanaangalia hata waimbaji wengi ndivyo wanavyonyoa nywele, na hivyo mambo kama yale yanakuwa kama kikwazo. Kwa hivyo tujiangalie mienendo yetu vile tunavyoenenda, tusije tukawakwaza watu. Na ukumbuke pia yule Tito, katika Tito 2:6 anasema, wewe kijana ninawaonya na vijana wa kiume uwaonye. Kwanza alisema wa kiume uwaonye katika maisha yao vile wanavyoenenda, waangalie mienendo yao, na ili pasije pakawa na mtu ataweza kuwashtaki mambo. Na sisi mahali ulioko, kama wewe ni kijana, jiangalie vile unavyoongea, vile unavyokaa na watu. Na mwisho, limia kile kipawa ambacho umepewa. Alimwambia hata kama nimekuachia kazi hii ya kuendelea na huduma, usiwe unaogopa mpaka nitakapokuja nikupatie uhuru pale, hata watu wanapokuwa wakiona kwenye umati wa watu. Na wewe kama uko na kipawa, kama wewe ni mwimbaji, usigoje uimbe wakati utakuwa mzee.
Kama wewe ni mhubiri kama mimi, usianze kuhubiri ukiwa mzee. Kwa mfano mimi nilianza kuhubiri bado nikiwa mdogo, nikiwa shuleni. Nilikuwa hata nikipewa nafasi ya ushuhuda kanisani, sikuwa nasema ni ya wazee. Nilikuwa nasimama na wapa neno, nilikuwa naanzia pale. Ha? Kama wewe ni mwimbaji, usingojee ati utaimba ukuwe a very big star, nyota yako ionekane wakati utazee. Anza saa hii. Anza saa hii mahali uko, hata ukiwa shuleni, anzia pale. Mnajua vizuri hata Bwana Yesu ambao tunamuiga hakuanzia huduma tu akiwa na miaka 30. Alianza hata kwenda hekaluni akiwa na miaka 12. Alikuwa anajua. Na wakati wazazi walimkosa baada ya siku 3, walimpata pale na wazee, anawafundisha neno. Watu wanastaajabu, hata wanafunzi, watu waliokuwa wazee. Lakini kuna kitu aliulizwa. Mwanangu, mama yake anamuuliza, mbona umetutendea hivi? Mimi na baba yako tumekuwa tukikutafuta. Aliwaambia namna gani? Kwani hamkujua inanipasa kuwa katika nyumba ya baba? Na wewe saa hii anza kujijua unapaswa uwe wapi. Kile kipawa kilimie, jiangalie sana vile unavyoenenda, ili watu wasije wakaanza kukudharau. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Nilikuwa na hilo neno, na tuendelee kuwa na nguvu vijana. Mungu awabariki sana. Amina.